Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo safi ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo wa Vodacom Premier League siku ya leo, ambapo mchezo huo utachezeka katika mkoa wa Mwanza katika uwanja wa Gwambina, ambapo Simba Sports Club watakuwa na kibarua cha kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ndani ya mkoa wa Mwanza ili waweze kukaa kileleni katika msimamo wa Vodacom Premier League. Ukiangalia kwa upande mwingine kwa sasa Simba Sports Club wameweza kucheza michezo 22 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na sasa Simba tunaona kwa upande mwingine wao wana alama 55, huku Yanga wakiwa wanaongoza ligi basi wao wana alama 57. Kwa maana hiyo Simba leo siku ya leo akiweza kuibuka kupata ushindi dhidi ya Gwambina, basi ataweza kukaa kileleni kwa tofauti ya alama moja dhidi ya Yanga Sports Club. Na huku Yanga siku ya kesho tutaenda kushuhudia timu hiyo ikirindimana na klabu ya soka ya Azam majira saa 2 usiku katika dimba la Mkapa. Lakini ukiachana na story hiyo ya timu ya soka ya Yanga kucheza mchezo wa kesho, sasa story ambayo tumekuzia mezani siku ya leo ni taarifa mbaya kidogo kwa wana Simba kuhusiana na wachezaji watatu wa kikosi cha Simba Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea Pascal Wawa, raia wa Ivory Coast, huyu ni beki wa katikati. Bila kumsahau mchezaji Tadeo Lwanga, huyu ni kiungo mkata fuse, mkata umeme, mpoza mashambulizi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, raia wa Uganda. Na bila kumsahau mchezaji Luis Jose Miquissone Konde Boy, mtoto kutokea Msumbiji, mmoja wa wachezaji ambao kwa sasa wana mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tunaambiwa taarifa zinasema hivi kwamba siku ya leo hatutoweza kuwashuhudia wachezaji hao watatu ndani ya kikosi cha kocha Didier Gomes Da Rosa kutokana na sababu ambazo zipo na zinaeleweka, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine mchezaji anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga, bila kumsahau Pascal Wawa na Luis Jose Miquissone, siku ya leo hawataweza kuwepo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kutokana na kuwa na kadi tatu za njano, na sheria za mashindano zinasema kwamba iwapo mchezaji atapata kadi tatu za njano ataweza kukosa mchezo unaofuatia, na siku ya leo tutaweza kuwashuhudia wachezaji hao wakiukosa mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya timu ya soka ya Gwambina. Na ukiangalia kwa sasa mchezo huo utakuwa ni mgumu kwa sababu mchezo unafanyika mkoani, na tunaweza kushuhudia Pascal Wawa ni moja ya mabeki ambao wapo vizuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na anasaidia timu ya soka ya Simba kufanya ulinzi sahihi, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa kocha Didier Gomes Da Rosa anamwamini sana Pascal Wawa pamoja na Erasto pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Joash Onyango. Siku ya leo pea hiyo hatuweza kuiona ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini ukiachana hiyo, tunaona Didier Gomes Da Rosa ndani ya kikosi chake anajivunia uwepo wa mchezaji anayefahamika kwa jina Luis Jose Miquissone, mmoja wa wachezaji ambao wana kasi sana, na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao siku ya leo hatakuwepo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kutokana na kuwa na kadi tatu za njano. Lakini ukiachana na issue hiyo, basi sio nyingi ambayo unavyoambiwa nyota wa timu ya soka ya Simba Sports Club Tadeo Lwanga, yeye kwa upande wake hizi ni taarifa mbaya kwa mchezaji huyu, japokuwa siku ya leo hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club unavyoambiwa, lakini ni mmoja wa wachezaji ambao wameweza kupata kadi tatu za njano katika wachezaji watatu wa Simba Sports Club. Lakini unaambiwa hata hivyo Tadeo Lwanga hata singekuwa na adhabu hiyo ya kupata kadi tatu za njano, basi asingeweza kushiriki kwenye mchezo wa leo dhidi ya Gwambina baada ya kufiwa na dada yake nchini Uganda. Na ifahamike mazishi yatafanyika leo nchini kwao Uganda. Kwa hiyo si rahisi kumshuhudia mchezaji Tadeo Lwanga akicheza mchezo huo, kwa sababu ukiangalia ukiweka kadi tatu za njano basi kufiwa ni kitu kingine. Kabla hajaendelea mbele, comment hapo chini kumtakia pole engineer huyo Tadeo Lwanga kwa kumpoteza dada yake. Lakini kama umeweza kutufuatilia tokea tunaanza, tuambie kukosekana kwa nyota hao watatu kwenye mchezo wa leo unafikiria kutaleta athari gani kwenye kikosi cha Simba chenye maskani yake mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.